Hello, habari za wakati huu, ninawakaribisha nyinyi nyote kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification zote. Kufanya hivyo utakuwa umetuunga mkono, pia utakuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana.
Bwana Michael bana, nadhani simu yangu itakuwa imekushtua sana.
Ah, ni kweli imenishtua tena mbaya zaidi umesema nije na Mrs.
Uje na message, ni kweli? E bana, mimi kiukweli saa hizi wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu kidogo, unanifahamu vizuri elimu yangu, jinsi nilivyosoma kijijini hapo wanaponitegemea mpaka na wilaya na mikoa pia.
Sasa.
Sasa baba, kiukweli nina siku nyingi sichezi kamari. Sema kamari. Betting kwa Kiingereza.
Kwa hiyo shem samani,
Kwa betting no.
Niwaeleweshe sasa. Ni neno tu la Kiingereza. Najua kidogo elimu ipo wazungu wengi kichwani.
Kwa hiyo shemeji, unamaanisha kwamba nataka mtucheze sisi kamari, yaani mimi na mke wako, si ndio hivyo?
Subiri tu dada, subiri mdogo wangu tuone.
Sisi vichwa vya familia tutajadili, tukikubaliana. Wanawake siku zote hawana haki, eh? Nyie kazi yenu ni kutulia kama tulivyoleta mahali. Huyu nilimchukuaga tu usiku akamkia
Mme wangu.
Haya basi
basi mke wangu.
Hii jamani.
acha namna ulivyo, turudi kwenye betting huku.
Anyway.
Kwa hiyo nichukua
Kiukweli Ulaya wamenikataa. Jinsi ninavyobeti, nilibeti juzi mkeka beti wale wajui vizuri.
Kufanyeje?
Napiga tu. Sport Pesa akakataa, nikahamia Mbeti. Piga. Sasa sivyo wamenikataa. Nikasema si dhambi nikibeti na wewe. Unajua wazungu wanathamini sana busu. Yaani mzungu, sisi wazungu kisha mbusu mwanamke unaweza ukaoa na kuoa.
Yaani unamaanisha na wewe ni mzungu?
Mimi unajua nilikuwaga mzungu, sema walinirogaga.
Eh.
Ndio maana mimi hapa kijijini na watu wengine wa hapa
Ah, sawa.
Kwa hiyo wewe walikuloga?
tumekuwa tofauti. Yeah, mimi
Kwa hiyo mme wangu wakati unakuja kunioa huku umesharogwa tayari.
Joe Biden, mimi ni mtu wa Ukraine.
Eh.
Sikieni sasa. Hapa nataka tucheze mchezo huu.
Mmoja.
Achana na hao wanawake.
Sawa, nimeshawatoa.
Tuwe macho.
Maana hawa mwanamke wanasema si ndugu yako.
Tuwe macho. Hapo.
Huyu leo naweza nikaamua nikaoa akawa wangu.
Eh?
Haya, turudi sasa kwenye mke, tuache utani, turudi.
Mwanamke si ndugu yako.
Nimeona umeleta na manini haya?
Ah, utani. Kwa hiyo nimeleta maji, ndio mchezo wenyewe unaanza hivi. Nitakuuliza maswali maana akili yangu naona kama inalala sana. Sipati challenge. Nikasema nikuite Bwana Michael bwana, nikuongezee madini material. Kwa hiyo nimekuita hapa nitakuuliza maswali. Ukikosa utakunywa maji ili akili yako ifurashiwe, ubongo ufurashiwe. Unajua maji yakipita kwenye ubongo, science, yanaflash ujinga. Umeona? Yanashusha chini huko. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, wewe ukikosa swali baba unakunywa maji, ubongo wako unaflashiwa. Unakuwa kama tunaulinyu. Alafu pia mke wako mimi nampiga busu.
Eh, mimi tena.
Unajua huyu kabla ya mimi kumuoa huyu.
Ndugu yangu naona sasa umeniita ili uninyanyase kwenye
Na wewe ni hivyo hivyo, kwani hujiamini?
Subiri kabla ya
Au unaamini uweze ukashindana na msomi?
Unaweza ukatoa maswali ya Kiingereza, unajua elimu yangu.
Profesa. Ndio hivyo, ili siku nyingine upate funzo. Unaambiwa elimu dunia. Usipofunzwa na ulimwengu, mimi nakufunza. Ndio leo nataka nikufunze.
Sawa.
Kwa nitakuuliza swali, ukikosa na mbusu mke wako na maji unakunywa na mimi anyway, isiyo upande wako.
Ikitokea sasa bahati mbaya.
Ikitokea kwa msomi, ila najua haiwezi tokea. Nikutie tu moyo, ikitokea kwa msomi ambaye hajawahi feli. Naona unampiga busu na mimi nakunywa maji.
Sawa, sawa.
hapo hapo mme wangu, hapo hapo. Kwa hiyo nataka kusema hivi, una hamu mke wako mimi nipigwe busu.
Oh bwana.
Umeona ufanye njia yoyote ili sisi tupigwe busu. Kwa hiyo wewe umpige huyo au ndo unamtaka huyo mtoto eti? Ndo umetumia hiyo njia, unamtaka huyo mtoto?
Mwanaume katili. Mke wangu.
Kama ndio ili mimi naondoka, naondoka.
Shemeji, wewe mdhibiti mke wako basi tuende kwenye mchezo.
Mabusu mabusu. Mabusu. Kwa busu hata ndege huko hata nani.
Wewe unataka kwenda kwenu hutaki.
Nataka kuolewa.
Unataka kuolewa? Fuata masharti ya baba mwenye nyumba. Msome kijiji kizima, Tanzania nzima, Ulaya wananiita.
Sasa shem, si ndio uende kwenye pointi?
Ndio pointi hii hapo. Nauliza swali, huyu mke wangu kama unabishana na mimi, mzee wa mji, pita hivi nile, hata huyu anaweza akakaa hapo.
Eh. Eh, tena.
Wewe acha dharau mke wangu.
Hamna basi, hamna shida. Kwa hiyo kama unabishana na mimi, mlango huu hapa.
Twende kwenye shindano.
Umekubaliana?
Anza basi kuuliza kama ni swali hilo.
Umejua masharti?
Masharti
Jitahidi sasa ushinde.
Sitaki baadaye uanze kusema oh, Umkorofi.
nimeelewa kwamba
Na mume wangu ndio jitahidi.
Kwamba nikikosa swali unambusu mke wangu, mimi nakunywa maji. Hivyo na wewe ikitokea sasa msomi akakosea njia.
Sawa sawa.
Sasa mume wangu inabidi ujitahidi.
Msomi. Hivyo hivyo.
Wewe usijali, tulia.
Hivyo hivyo.
Mimi nalindwa na mizimu.
Mimi sihitaji
No, naweza kuuliza maswali. Mimi naheshimika bana. Nikiongea amri moja wananchi wanatii. Msomi. Naanza kuuliza swali. Taanza mimi kuuliza swali, utajibu. Haya, nakupa swali, nikupe swali, nikupe swali, nikupe swali. Ndio. Ziwa Victoria lenye dagaa na furu na sato na sangara na kamongo pia liko nchi gani? Wasomi tunauliza haraka.
hapo naona kidogo unaweza kunani.
Sawa, maana mimi ndo refari nashikilia na muda.
Ziwa Victoria ipo katika nchi ya Tanzania.
Anyway, amepatia.
Mume wangu amepatia na usiniangushe.
Sitokuangusha, tulia, kaa kwa password.
Anyway, uliza. Naona una mshabiki.
Sio mshabiki ubavu.
Lazima nimshabikie.
Utaki busu la Ulaya?
Tulia basi la Ulaya.
Haya.
Swali linatoka sasa.
Uliza.
Ndege mkubwa kuliko wote duniani. Ndege gani?
Eona. Sasa una wasiwasi na mimi? Ndege mkubwa kuliko yoyote duniani. Ndege. Njiwa si tunao?
Hey.
Kuna ndege mkubwa zaidi ya njiwa?
Jamani.
Kuisha njiwa.
Yaani hata kuku namshindwa.
Mume wangu.
Kuku tunaiyo shida kumtaja na unajua ndo mkubwa.
We, tulia basi baba. Haya masharti.
Wewe naye unashangilia afu mke wangu na yeye.
Yatutike, yatutike. Wewe ndio umeataka. Hey.
Maanza yatutike asubuhi asubuhi tu umeshaanza yatutike.
Yatutike. Yaweke vizuri.
Lugha za kwenu.
Kunywa.
Hivyo tu.
Kunywa kabisa.
Ongeza shemeji, ongeza.
Wewe.
Baba maji ni wai.
Yashuke yashuke,
Maji ni pole mume wangu, pole.
Haya, kaa sasa hivi, subiri hapa. Shemeji, shemeji, unakumbuka, sogeza sogeza shavu hapa.
Hapo sasa.
Sogeza shapu haraka bana mimi hii. Acha milondo inauma zaidi. Sio kwamba nilipenda ila inaonekana Mungu kapenda zaidi. Ebane, ebane.
I say.
Eti yatutike. Anyway, nilikuwa nina kiu ya maji.
Uliza. Haya, na mke wako alikuwa na kiu ya kupigwa busu.
Na mimi nikaona nisiwe na roho mbaya sana.
Hiyo nzuri, nimeipenda.
Isionekane mimi. Anyway, naanza maswali katili.
Sawa.
Haya saizi hayana swali ya mtume. Ni haya sasa.
Wewe usijali.
Kwa taifa haya maswali nchi hii. Tulikuwa tunajua watu hawa.
Watatu.
Sasa sina huruma.
Wawili tu.
Ni mimi na Mwalimu Nyerere peke yake. Saizi nimebaki mwenyewe. Moja kutoa tatu. Moja kutoa tatu. Hapo lazima, hapo sina swali hapo. Hapo ni kukupa maji.
Haya maswali ya kikatili.
Haki ya Mungu mimi.
Ni kumpa maji.
Haya, mimi acha tu yakae karibu yangu ili nikupe kiurahisi baadaye. Tatu kutoa
Yaani nisirudi swali.
tatu kutoa moja. Mbili.
Bana.
Safi sana mume wangu. Yaani hapo mume wangu tena gonga tano.
Na hili katoka.
Unyama.
Nakwambia hivi yaani hamna kuniangusha.
Yaani no utaki busu la Ulaya eti nini?
Busu la Ulaya.
Ah, haya nauliza.
Uliza. Sasa kwani mimi nakosa? Msomi akose?
Huwezi kukosa mume wangu.
Mtungaji wa vitabu vyote Tanzania akose kwa huyu?
Utapata tu jitahidi.
Labda ulikuwa unatunga kwa bahati mbaya.
Sasa maswali gani?
Tulia.
Uliza.
Mume wangu jitahidi, jitahidi.
Simple and clear. Mlima Kilimanjaro ipo katika nchi gani hapa duniani?
Yaani hilo hata sifikiri. Mimi nilijua anakoelekea. Eti mlima Kilimanjaro uko katika, una wasiwasi mikao, tulia.
Najua mume wangu wewe ni msomi.
Mlima Kilimanjaro uko katika nchi gani? Mlima Kilimanjaro kidogo linachanganya kichwa chini kwa msomi.
Nikukumbushe?
Tulia.
Haya mume wangu.
Mwanamke wao kusoma. Canada. Canada.
Ah, wewe ndio msomi.
Kilimanjaro alafu Canada.
Chukua tu maji kwako.
Kiki.
Sawa kiki hiyo.
Ebana.
Yeah.
Na penyewe nimekosa.
Tunaenda na muda. Haujui hata kama umekosa.
Huyu kaforjirike.
Kunywa mengi. Somea leta wewe maswali. Msomi msomi. Kunywa kunywa.
Ya mwisho.
Sio ya mwisho, kunywa kabisa.
Shemeji kunywa, unakataa nini?
Wakati huo unamwambia na mke wako anajiandaa.
Nanifanyia hujuma.
Hapa mume wangu bora tu nikubaliane na mabusu.
Wewe sogea sogea.
Nasogea baba.
Sogea.
Nasogea.
Unaonesha ushirikiano. Mnaonesha ushirikiano.
Bado huku nilikuwa sijatosheka.
Haina shida.
Kuna kitu nilishagundua. Piga busu, piga busu, piga busu, piga busu.
Sogeza.
Unaonesha ushirikiano. Anaonesha ushirikiano. Unaonesha ushirikiano.
Mume wangu.
Nimeshagundua kafoji miti, umeiba mitihani. Kaiba mitihani. Anyway, sitakosa. Jeshi la mtu mmoja. Unaonesha ushirikiano.
Jitahidi sasa
Ah, mke wako umemwacha.
Twende.
Nakuuliza swali. Nakuuliza swali.
Unamuuliza huyo au mimi?
Nakuuliza wote.
Ah, wote. Ah, twende.
Nakuuliza sasa, wewe unaonesha ushirikiano.
Jitahidi kabisa wajumlishe.
Imefikia hatua mpaka tunajibu wote sasa.
Ah, wewe mke wangu tulia.
Sasa hapa sasa hamna mswali wa mtume. Nikuuliza swali katili. Nchi hii alipo hata wewe ulijui. Nyerere alikuwa alijui. Paka Trump. Mimi na Trump ndio tulikuwa tunaulizana. Hili linaitwa. E bwana we. Sawa. Sawa. Ng'ombe ana miguu mingapi? Ng'ombe ana miguu mingapi?
Swali la nje ya nchi.
Ng'ombe ana miguu mingapi? Ndio, ndio.
Ah, maswali kweli ni katili haya.
Ng'ombe ana miguu mingapi?
Ng'ombe moo au ng'ombe yupi?
Ng'ombe zile zenye maziwa. Zenye maziwa. Mimi najua hajui. Hajui. Swali katili.
Sawa.
Trump peke yake.
Jibu sasa ile hapa. Ng'ombe ana miguu minne.
Yes, ana miguu minne.
Umeona huyu mwenzio anaonesha ushirikiano kwake. Ila wewe unaonesha ushirikiano huko. Tutaongea wenyewe.
Lazima nimuunge
Aya sasa mume wangu,
Tutaongea wenyewe.
mkono.
mume wangu angalia. Wewe kila swali unajifanya msomi unashindwa.
Mmeshaanza kugombana.
Kila swali unashindwa.
Kaiba majibu, kaiba majibu, kaiba majibu.
Yaani mume wangu bora mimi ningekaa kule.
Anyway,
Bora ningekaa huko. Unashindwa kila swali wewe unashindwa.
uliza swali.
Ah, swali la mwisho.
Tajibu.
Ng'ombe nalo yenyewe swali la kuuliza mtu. Bora hata mimi ningekusaidia hata unauliza hata kuku na kujua saa ngapi.
Bana we.
Naonekana ng'ombe unamjua vizuri.
Unajua ng'ombe kama ng'ombe. Mimi ndo nilitoa ushauri ng'ombe aje duniani. Kwao ni makofi kwangu.
Haya.
Bila mimi ng'ombe msingepata maziwa.
Haya sawa makofi.
Ndio maana hili swali nimeshangaa nyie kulijua.
Tulia basi. Haya.
Wewe umeiba majibu.
Nikampa.
Umeiba majibu.
Tulia.
Haki ya Mungu nimepata mume.
Swali la huruma sasa, angalau na wewe upumzike kunywa maji.
Kwa kweli tumbo lenyewe liko vibaya sasa.
Haya.
Sasa hivi nitakusaidia.
Baiskeli ina tairi ngapi?
Baisikeli.
Baiskeli.
Baisikeli.
Mume wangu hapo sasa.
Ah, hili lenyewe linaeleweka.
Jitahidi.
Wewe. Basikeli. Kuna basikeli zina gari sita, zina matairi sita.
Mjibu huyo hapo.
Sita. Zile basikeli, ngoja nikwambie, basikeli na matairi sita. Hili lenyewe liko wazi. Liko wazi basikeli na matairi sita. Na hizo tairi.
Ehe.
Mbona unasikia kitu?
Zimetengenezewa kwenu au? Hizo tairi zimetengenezewa kwenu hizo tairi?
Ana.
Shika basi.
Mungu mimi nimechoka mabusu. Yaani mimi mwenyewe hata upatii, mimi napigwa na mabusu. Mama mashavu yanauma mimi.
Wewe unasema mabusu, mimi nasikia kabisa minyoo inaogelea.
Wewe umetaka.
Maji yamezidi.
Umetaka wewe mume wangu.
Eh bana, minyoo nahitaji utulivu humu ndani.
Ah.
Acha, sio kuogelea, tunatakiwa itoke puani.
Shem, kunywa maji.
Kwani shemeji siwezi kumsaidia kunywa maji?
Maji ya kunywa mwenyewe.
Mume wangu na utanenepa na hivi una mwili.
Shekhe, maji maji, jaza jaza.
Yaani nasikia minyoo inapigiza, inachimbia hivi.
Ai. Tuache ujinga.
Basi hapo ningoja nimsaidie tu.
Umeoga na kuoga sasa, hiyo nzuri.
Pole mume wangu, tatizo lako.
Minyoo nahitaji utulivu humu ndani.
Pole.
Ulisema maswali matatu, ngoja sasa.
Pole mume wangu, pole. Tatizo umeanza we mwenyewe, pole.
Kweli mdomo uliponza kichwa.
Pole baba, pole te.
Haya mashindano mimi naona hadithi yetu ishie hapa.
Lakini samahani bado
Nimalizie kabla ya hadithi kuisha.
Kwa sababu kiukweli
Sasa ni muda wa lile shavu lingine.
na wewe huwezi kusamea.
Mtasamee vipi bwana?
mama wakupiga la mwisho waende.
Ameanzia.
Akupiga la mwisho na unakubali tu napigwa tu la mwisho mume wangu.
Tunaenda.
Huyu ndo kaanza mbona.
Sogeza basi.
Mimi leo inaniuma.
Ngoja nisogee hivi kwa mume wangu nipige kabisa.
Ebane,
We.
mimi natuliza minyoo humu ndani.
Aone. Ai. Mume wangu ana huruma.
Sasa anyway. Bwana. Ndivyo ilivyo.
Ndugu yangu, shida yako ni uwe.
Asa ni kuwe siku nyingine unasikia?
Ila shem naona mimba imekuwa.
Wewe koma.
Ana mimba.
Waandae pambano lingine. Huenda ila sasa hivi liwe la kuchukua kabisa, nichukue kanyumba, mke, na watoto tugawane.
Ebane.
Mdomo umeshaponza kichwa mniache.
Ila shemu, unaona mimba imekua.
Kwa hiyo mume wangu hapo nataka
Mke wangu twende shemeji.
Nini?
kusema.
Kuwa na heshima.
Ah, una shavu zuri.
Nimesikia mume wangu matusi ya.
Ah, Mr. Kitumbotele, maana jina lako sasa hivi tena nishalisahau, Kitumbo Tumbo.
Baba umenibatiza sasa.
Hiyo ndio dawa ya wasomi vielele.
Eh.
Kwenda basi na wewe ndielewe hilo.
Na wewe mama Boflo.
Nini nyie?
Yaishe.
Yaani nyie
Umeyataka mwenyewe. Wewe ndio umeleta mambo ya kubeti beti. Kwa hiyo kufanya tuondoke.
mnataka. Mnataka.
Inuka twende.
Niache hapa. Hii hali ni ya kunyanyuka.
Haya basi sasa tulia hapa.
Ah, nimeshajua lengo. Unataka nife ili ukapigwe busu vizuri.
Ngoja nikakuletea uji sio kanifia, maana wewe ndio umeanzisha beti mwenyewe afu umeshindwa eti msomi. Na mimi naye nimeolewa, nimepata.
Bali kama na muende uende kwenu bwana.
Siendi, nimekuja kuolewa. Nakuletea uji, kaa hapo hapo usitoke.
Baada sikikike anaanza kusema yangu baba ni kichwa cha familia. Eh bana minyo. Tumbo langu limekuwa swimming pool.